Overdose, anataka overdose
Oh, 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 overdose.
hivyo eh.
Ah, overdose.
Overdose. Anasema anataka overdose. Anasema safari yake na mzee huwa siku zote ni safari ya kwenda Mombasa, lakini sasa
Wanasukia mtito ama yeye anasukiswa.
Mtito nini? Mlolongo tu, mlolongo tu, mzee ashashuka gari. Safari ni ya kwenda Mombasa, lakini anasema mambo haifiki.
Haifiki. Mlolongo the stage.
Mlolongo tu, mzee tayari yeye alishafika kabisa. Mama anasema kila siku analia, huyu mzee, huyu mzee siku gani atawahi kunifikisha Mombasa?
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.
Siku gani nitawahi fika Mombasa raha, nipate raha?
Eh, jamani.
Hajapata raha. Anaingia kwenye Barua ya Milele, anasema barua, good morning AlexNaWilbrodaMilele, naitwa Cheryl, mimi niko na shida na mahali imefika, nataka nichezee bwanangu juu huwa hanitoshelezi yake.
Eh. Good morning. I said it. Eh. Oh.
I just don't know what is wrong with him.
Oh. Oh, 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 oh.
Please help me. What am I supposed to do?
Oh.
Should I just cheat on him or? Kama unadhani nadanganya, SMS ndio hii hapa.
Oh, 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 oh.
Amesema kabisa, amesema kabisa.
Lakini hebu niulize.
Amesema kabisa, amefunguka na akasema na akaongea.
Ai, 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 ai.
Amefunguka.
Hebu wacha nikuulize Mwakideu.
Ndio.
Have you realized ya kwamba idadi ya wanawake ambao wanafunguka na kusema ya kwamba hatosheki wanakuwa wako wamekuwa ni wengi sana.
Ndio. Ndio. Hafiki Mombasa raha.
You know, kitambo Mwakideu, kwanza mwanamke kusema ya kwamba hatoseki, ai, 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 ilikuwa ni kitu kubwa ile ya kwani unafaa kutoseka aje?
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ridhika na kile ambacho unapewa.
Ndio.
Na unajua kuna wanawake wengi sana ambao hawajawahi kufika Mombasa.
It's true.
Wanawake wengi sana hawajawahi kabisa kabisa.
Mlolongo imekuwa stage ya wengi. Mlolongo imekuwa stage ya wengi katika safari ya kwenda Mombasa.
In fact amezoea kabisa. Yeye anasikianga tu story ya kwamba kuna watu wanafikanga mpaka Mombasa.
Kabisa.
Sasa, na hii Mombasa inakuanga aje?
Dereva huwa ni nani? Huyo dereva wako yuko vipi kwani?
Inakuanga aje?
Anakufikishaje Mombasa?
Hajawahi ku experience Mombasa kwa maisha yake yote.
Ndio maana unakuta wanawake wengi unatafuta madereva hawa masharobaro, vijana wadogo wadogo hawa wenye nguvu bado ya kuendesha hiyo gari yao mpaka Mombasa.
Kabisa. Yule ambaye yuko na turbo.
Ehe, engine, turbo engine.
Engine ya turbo kabisa.
Anafika Mombasa hata anaingia Malindi kabisa.
Kinguruma.
Anavuruga Mombasa.
Gari inapita kabisa.
Anaingia Malindi hata Lamu anaweza kufika.
Baba ambia, oh,
Mpaka kumwambia, ai jamani nimechoka na hii safari. Wewe mwenyewe useme, jamani hii safari sasa umenichosha nayo. Ah, tupumzike, tupumzike Malindi kidogo.
Hai. Sasa Cyril,
So, you know, Cheryl ameongea na amefunguka.
tunaweza kuongea na Cyril?
Tunaweza kuongea naye, lakini hata kabla tuongee naye jamani, dunia ya leo, dunia, na naongea kama chairman wa Married Men Association of Kenya.
Tuongee na Mwakideu, usianze. Na kuona mahali unaenda, usianze. Kwanza kutuambia vile wanaume wako busy na wanaume wako na stress na wanaume wako. Kama hivyo ndio vile maisha yako iko, basi wachana na bibi. Wachana na relationship, malizana na kazi zako basi kwanza. Usiingie hapo mali unataka kuingia. Nimesha kuona, nimekuonea 18 by the way. Oh, katika dunia sahi nazungumza kama chairman wa Married Men, wanaume wako busy.
Tuko site.
Ah, kwenda.
Tupo site, Awilo. Tupo site.
Nakwambia na utatoka site na upate kumbe bibi yako pia alikuwa kwa site nyingine. I'm telling you.
You know, even the economy, look at the economy, look at the Kenya where we live in today. Angalia tu Kenya ya leo. Angalia kina nani wanajiua zaidi. Ni wanaume wanajiua, kina nani wako na depression zaidi?
So, okay, what is your point?
Ni wanaume.
What is your point?
There is no money.
So,
When a man does not have money, when he has to go and look for job, hakuna kazi. Kazi yake imefutwa, biashara yake imesambaratika, corona imekuja imeharibu, uchumi ni mbaya, unga ni 230, watoto shule inawasubiri.
Mwakideu, Mwakideu, Mwakideu.
Huyo ndo mwanamume unataka akuingize kwa gari, aendeshe gari yako akufikishe Mombasa raha?
So mbona yeye anafika?
Mlolongo ni mbali.
Mbona yeye anafika? Mbona wewe mbona wewe yeye asikufikise?
Mlolongo ni mbali. Cabanas.
Yeye anafika na wewe je? Kama ni stress ndio inamsumbua, basi hafai hata kuingia kwa gari hata kidogo. Awachie basi wenye hela waingie. Kibera na Kawangware mahali sisi ndo tunaishi kwa vitongoji duni. Hakuna mitaa ambayo Magari inaendeshwa kama hizo daily daily, na sida zimejaa kabisa. Tunaendesha magari.
Umesema Kibera. Umesema huko madereva wanafinya kufinya gari.
Wewe wewe, wewe, wewe.
Eh?
Na madereva wapo katika hiyo umaskini yake.
Eh. Yes.
Yeye ni maskini kwa vitu zingine, lakini Mungu naye pia ni Mungu.
Eh.
Acha Mungu aitwe Mungu.
Eh. Hata kunyima kila kitu.
Mimi nakwambia Mwakideu, kutana na mwanaume hana pesa, wewe.
Yes.